Boda boda huyo, boda boda huyo, eh, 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 eh. Mshike mshike kitaa kutwa mabala mama eh. Ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa eh. Yule naye
Karibu sana.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Kuwa na uhuru kabisa.
Nashukuru. Mimi ndo nimefika.
Vipi? Unaogopa?
Ah, shemeji. Sasa naanzaje kuogopa jamani? Eh? Si unanijua mimi ninapolitaka langu basi nalitimiza. Si unaelewa? Alafu shemeji, ndani kwako kuna joto
Ndo mara hiyo tayari?
bwana. Emtulia.
ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa eh. Yule naye kajizima data kushea na mwanae, urafiki umekuwa utata kwa shoga na shoga eh. Hai dada mama siole suluwali kawazoazoa na kukata hajui.
Asante.
Baby, niambie mpenzi. Ah, fresh. Za muda. Mhm. Umeenda hospitali au? Niambie mpenzi wangu. Mm? Mm. Kwa imeweka nje ya kifuko cha uzazi. Sawa. Kwa sasa uzingatie hayo ulioambiwa na daktari sasa. Kama umeambiwa usifanye kazi ngumu, basi usifanye kazi ngumu. Kuna muda wa shida ikukute, usiitafute. Ndio sawa wewe mwanamke, lakini hizo kazi nyingine ngumu utabidi uziache. Nitakuja kukupikia, nitakupikia, nitakufulia, maji nitakuchotea mwenyewe. Sio masiara. Haya, poa basi baby, wewe kuwa makini. Poa. Nikipata muda nitakuja. Poa, nakupenda.
Hey baby, vipi? Umeshindaje? Mimi namshukuru Mungu. Ah, nimekumisi, njoo basi. Haupo? Kuna nini tena? Sasa mbona unaondoka bila kuambizana? Hata kama dharura basi tuambizane, hata message unaweza ukatuma au kanibipu tu basi nikajua labda ulikuwa na shida. Basi poa, ndio ishatokea, maana nilikumisi da. Okay, poa basi, utakaporudi utaniambia basi. Si unajua mimi siwezi kukaa bila wewe. Muda wote na misi tu kwa na wewe. Okay, poa basi.
Kwa hiyo shemeji, mimi naenda zangu bwana.
Haya, sawa.
Lakini ndio maana dadangu kanasa. Mambo yako si haba shemeji yangu. Kusema ukweli nimeenjoy sana.
Ni kadangu, mimi sinaga shombovu yani.
Kwa kweli. Yaani hapa nilipo ni mwepesi, sikuambii. Yaani nimekuelewa.
Ah, sawa eh.
Basi sawa, mimi naenda zangu.
Vipi, nitoe jombo nikusindikize?
Amna. Kuna sehemu hapo napitia, hata nikienda kwa miguu itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, haina shida.
Basi sasa shemeji, ukiwa na shida ya mimi muda wote usikose kunitafuta.
Poa, usijali, nitakutafuta tu.
Kweli?
Yeah.
Aya, poa, baadaye.
Haya.
Nitafute basi. Bye.
Sawa, haina shida. Bye.
Odi.
Karibu. Vipi, mbona bila taarifa?
Sasa unataka mimi nije na taarifa, mimi nakuja kwa mgeni au nimekuwa mgeni? Sina kuja kwangu mpaka nikupigie simu.
Okay, sawa, ingia ndani basi.
Afu wewe
Boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo.
Poa.
Oya, vipi?
Shega tunaambie.
Ah, upo wapi shoga yangu?
Dharau hizo ndio maana shoga yako. Mimi nikurudi hapa.
Jombo unalo au?
Nyombo hamna kwa mtu mmoja nimempa mara moja.
Wewe unachekesha kweli. Sasa jombo hauna uko lodi unafanya nini? Unatafuta shemeji au?
Ah, oa mbona tia salamu yangu. Hata nimetulia tu na kichwa changu kule ndo nina mwenyewe.
Haya bwana basi, mimi nikajua jombo unalo na safari zangu.
Vipi kuna issue nini?
Nilikuwa nataka pikipiki, sasa kama hauna basi.
Oa, subiri kidogo, subiri dakika kadhaa tu vipi?
Bwana utanichelewesha.
Ah, barida bwana, nitafanyaje?
Haya poa, kata, kuna simu inaingia.
Ah, dharau hizo.
Kata huko.
Shika kitaa kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa eh.
Mambo fresh, mzima?
Poa, vipi? Mzima, si wewe?
Niko fresh, tumependeza.
Na uzuri unachangia.
Wapi?
Ah, sina hata pa kwenda, nazunguka zunguka tu.
Umepotea au?
Sasa hata ningepotea. Na una uvivu ka sehemu moja, sasa ngoja nizunguke zunguke tu.
Kwa hiyo tukiondoka inakuwaje?
Fresh.
Hebu nige namba zako, nasema naingia, nikitoka nitakutafuta.
Okay, poa. Save hapo. Naitwa Mamcha Upole, mtoto mwenye nyota zangu mjini hapa nisiyoshindwa jambo, aka Chauti, utanitafuta.
Ai dada mama wasione suluwali kawazoazoa na kukataa hajui, na wengine nao kujifanya punguani.
Sawa, tuondoke basi. Maana nimepigiwa simu pikipiki yangu ishafika. Kwa hiyo tuondoke nikusindikiza kabisa.
uondoke na nani? Unaondoka na nani? Sikia nikwambie, wewe nenda, mimi nipo hapa, ukirudi utanikuta.
Mbona leo umekuwa mkali sana? Asubuhi umekuja bila taarifa. Eh? Nakwambia tuondoke, unajipangia yote, mimi siondoke.
Sikia nikwambie kitu Karimu, nisikilize tena kwa umakini. Mimi nimekupenda ujue. Usifikirie masiala. Kwa hiyo usitake kuongea maneno kama kujitetea, sijui kwa sababu umekuja asubuhi, hujaja bila taarifa. Haya, ulitaka nikutaarifu, nikwambie ndo nakuja. Kuja bila taarifa au kuja na taarifa ni jukumu langu mimi. Sijui umeelewa? Cha umuhimu tunatakiwa ukijua kwa sasa hivi. Nimekuja, siondoki leo wala siondoki kesho. Wewe nenda katafute, ukirudi mimi nipo.
Sawa, mimi naondoka. Sasa nikirudi nikute mambo yashakuwa fresh sasa.
Mambo ndo haya sasa.
Kwangu pige nini mume wangu?
Chochote kile kichukua kizuri basi sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mimi nimekumisi. Kukumisi hakuna taarifa. Unajua mimi nikikaa tu nikikumisi basi nataka nionane na wewe. Ah. Ah ah. Mimi nataka tufanye leo. Ndio, tunalala wote mpaka asubuhi afu ndo unaondoka. Mimi sitaki kumbamba mamba, unakuja huku dakika 2 dakika 3 unaondoka. Mimi unajua show zangu. Haya poa basi. Poa basi, ukiwa tayari utaniambia ni. Poa poa.
Da mwanangu kilichonikuta leo.
Ndio.
Ah. So poa baba.
Nini tena tena?
Mwanangu leo ni kwa chuma kwa chuma.
Mwanangu unataka kubia buyu nini?
Ah, si bonge kwa tabu huyu mwanangu. Mwanangu mademu atakagongana. Yaani demu linatoka tu. Anaingia demu mwingine.
Wewe mwanangu una hatari wewe.
Yaani mwanangu demu anaingia pale, oh ngombe vipi mbona unakuja bila taarifa? Eh? Oh, hamna. Sijui nini ngombe basi poa ingia ndani. Anaingia ndani, anaanza mambo yako. Oh, mimi nakwambia hapa leo siondoki, nalala hapa hapa. Nikwambia mbona kama hivyo sasa kwanza mmoja bila taarifa afu unaambia tena uondoke mbona kuna mambo mengi na kwaje. Ndio hivyo sio nikwambia basi mama haina shida.
Ujue Karimu, wewe una mambo ya kitoto. Umeona? Alafu wewe mtu mzima sasa hivi unatakiwa ukue kiakili na kifikra. Wewe mwanamke anakupangiaje wewe? Wewe ndo mwanaume unatakiwa upange kila kitu. Haiwezekani mwanamke aje kwako bila taarifa. Anafika kwako anakupangia eti mimi leo nalala sijui na nini. Hayo mambo ya kitoto. Si tumeelewana? Umeona mimi? Hapa yenyewe hapa nimetoka kumpigia demu muda sio mrefu. Kuna shemeji yako anakuja leo, anaangusha mpaka asubuhi.
Ha?
Alafu hakuna mzozo wala nini. Yaani Salha yenyewe hawezi kuja home mpaka anipigie simu au nimwambie aje.
Ha?
Wewe demu anitawale. Sasa acha hayo mambo ya kikoloni kutawaliwa na wanawake. Kuwa makini ndugu yangu.
Kwa mwanangu inabidi sasa ni kazi yani.
Lazima ukaze, mwanamke asikuendeshe kama hivyo mwanangu.
Da. Basi ndio hivyo mwanangu.
Sasa karibu na lako mambo unapenda sana yale mambo.
Ya, ushaanza mwanangu mambo yangu.
So nishaanza ndio maana hata maendeleo una. Hilo jombo lako mwenyewe ujue. Lakini mpaka leo hata kibanda una. Unaonga tu, unaonga tu.
Si unajua ndugu yangu utafuta pesa utumie, sasa usipotumia unafanyaje?
Pesa ndio unaifanya kwamba fimbo ya kuchapia wanyonge. Wake zetu hapo mademu zetu ujue nyinyi ndio mna nini.
Ah, ushaanza mwanangu.
Hatuishi na mademu kwa sababu nyinyi ndo mabodaboda, ndo tabia zenu.
Oh, barida basi mwanangu.
Poa mwanangu.
Ah, poa.
Ila kuwa makini au sio?
Poa mwanangu siwaze.
Sasa ndugu yangu nakwambia, yani hiyo ngoma ingekuwa sabuni ingekuwa ishaisha. Kwa ninavyokujua wewe. Maana unasugua tu, kila siku unasugua tu.
Ah, ushaanza.
Wewe mtata sana wewe karibu wewe.
Mshike mshike kitaa kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa Yule naye kajizima data kushea na mwanae, urafiki umekuwa utata kwa shoga na shoga Hai dada mama sione suluhali.
Shani ndo nani?
Shani.
Ayo ma ma Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo. Mshike mshike kitaa kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa kupozwa na